Kifo cha Jeff kimekuwa kifo ambacho kimeweza kuvumbua vifo kadha wa kadha vya vijana ambavyo wamekuwa wakiuawa kinyama na kusemekana kwamba ni suicide. Na ukiangalia kwenye peji yake Mwangi Muthiora, kuna post pale ameweka pale na akasema kwamba kuhusu msichana ambaye aliweza kuuawa siku kabla ya Jeff kuja kuuawa. Na huyu msichana anafahamika kama Brenda. Wacha nikusomee hii post yake, inasema hivi: Brenda was killed on February 21st, 2023 and Jeff was killed the following day on 22nd, 2023. Both cases are recorded as suicide at Kasarani Police Station. By now, the OCPD Kasarani should be home. That's not a police station, it's a crime scene. Brenda, please don't rest yet. You have an entire emotional battalion behind you. After we are done with Jeff, we shall give you family closure. Na pia hii iliweza kupelekea kukuwa na mixed reaction kwa mafans wake Muthiora ambao waliweza kusema kama Humphrey Kiama alisema it's time for Kasarani MP, Nairobi Senator and Governor Sakaja to rise up and demand a probe on entire police division. There got to be a parliamentary or Senate committee that hopefully can impartially investigate the collapse at Kasarani. What they have done is criminal and somebody should be held accountable for this madness. And another one alienda akasema our young people should be worried about worshiping and following these celebrities. Wengi ni mashetani watu, but the love of money is the beginning of all evil. Na kuna mwingine anaitwa Nyina wa Ken alisema hivi, siku hizi magei wameitana TikTok, huko ndio wanaweka mambo zao wazi. Nilisikia huyo jamaa anajiita bedroom fighter, anajua mpaka DJ Fatxo hajashikwa juu hiyo nyumba Jeff aliuliwa sio anda jina lake, kuna mtu alimchukulia nyumba na ID yake, inauma sana. That's all for today, guys, but we hope this killing of young ones is going to stop fully.